Reality, Coastal Union dakika la kwanza 5 minutes tumepata two chances open goal. Mchezaji wangu akifunga hilo chance ni 1-0, 1 Coastal Union 0 Azam. Kweli uongo? Exactly. So number 2, tumepoteza mchezo wapi? Nafikiria kulingana na plan yangu ya hii mechi ya leo ilikuwa fantastic. However, plan inafanywa live with the players. Azam wameweza kufaidika na zile 50-50 balls. Wameweza kudominate, wameweza kuwin ball zote kwa wachezaji wangu across the shoulder. Physicality kidogo ya Azam ilikuwa a little bit solid. Ndio kwa maana wameweza kurudi katika mchezo, lakini the plan ya kuanza mechi, we were stronger, we were better than them. So number two, kama wame in physicality ya one against one katika wakati tuko na mpira na wakati wana mpira na wakati sisi tuko na mpira, either wakati Azam wako na mpira na wakati wana mpira, both situations waliwin one against one. Hiyo ndio difference katika mechi. However, wakati sisi tulikuwa tunataka kutengeneza mpira, okay, build up. Na think today my midfield players walikuwa na build in own half, so hatukuwa na ile progression ndio tuweze kupin back Azam. So hiyo ndio the two things ambapo imefanya tukaweza ku lose game ya leo. Of course Azam pia amekuwa na good leo tuseme a good day in office, because I never lose games, I don't know, like this 3 goal. This is for I don't know in many how many years. Sikumbuki last nilifungwa hivi aje. However, reality ni maybe tomorrow Coastal Union also is beating Azam 3.
Okay. First half ulicheza vizuri sana, defensive wise was superb. Second half ilionekana kama ulifunguka zaidi kuongeza midfield ambao wakawa wanasogea zaidi, wanaacha magap nyuma. Ilikuwa ni game plan ama ni nini pengine kilifanyika?
Principle ni simple. Is either kama hujafungwa bao, wacha usifungwe bao. Na kama umefungwa bao, lazima uende utafute lile goli. So of course that's why nilifanya substitution second half, that nijaribu kuleta wachezaji wa attacking mind. Of course wanaweza pata chance, then the game maybe wanaweza equalize. But tumepata zile half, tumepata full chances at the beginning of the game, na second half tumepata zile half chances. So kwangu nikijaribu kuongea vizuri ni some element of naivety ama ile anxiety wachezaji walikuwa nao kidogo. Tunasema katika level kama ya semifinals unahitaji ukakamavu. Ehe. So ukakamavu kidogo tu ndo wachezaji wangu walikosa katika hili michezo, kwa sababu number one, one against one, either kama mimi sina ball lazima nikubali kuwa opponent asini dominate. Elewa? Na mimi niko na ball lazima niweze kuikeep. So ulikuwa unaona wachezaji wangu waweze angeweza kushield away the physicality of Azam. So I think today the game ilikuwa decided in terms of the physical quality za 50-50 balls. But tactically sikupanic. That's why niko happy with what I've seen kwa mechi yote.
Mwalimu, hesabu za kwenye shirikisho zimeishia hapa, unarudi kwenye ligi kuu. Katika mechi tatu zilizobaki, labda nini ambacho mnakwenda nacho kama Coast?
Of course, asante, tutajipanga kwa wakati huu. Kitu cha kwanza nataka kuambia mashabiki wetu thank you for the effort that wamemake katika hii cup. Kumbuka Coast tumetumia energy nyingi sana katika league. Nilipata team na 7 points, sasa tuko na 38. So nimefanya 38, 31 points. Kama mnatafuta kitu ya kuandika nzuri. So 31 points nimework, si ya mchezo. Ligi ya Tanzania ni number 5. Ligi ya Tanzania ni 36 kwa world. Fikiria kama kocha amework 31 points plus, wewe utafurahia ama utakasirika?
Ndafurahi.
Okay, nimehuzunika kwa sababu wagosi wa Kaya ni Yanga, Simba, next ni wagosi wa Kaya. Wagosi wa Kaya wanafaa kuwa namba 3 katika league. So mimi nilitamani kuwa namba 3 katika league. Sasa hivi niko namba 4. Swali lako nimelijibu. Maybe next year we see how it comes.
Kikubwa kwanza tunapenda kuwapa pole wana Coastal Union, lakini pia wana Mangush na Wanatanga kwa ujumla kwa kupoteza mchezo huu. Lakini ukijaribu kuangalia kwenye mipango, malengo na azma yetu, inafaa kujipongeza zaidi kuliko kujipa pole, kwa sababu kwenye shirikisho tunamaliza ama tunaondoka tukiwa katika nafasi nne za juu, kwa maana wale ambao wataingia fainali na wale ambao watatoka fainali, maana yake tutakuwa kwenye namba 4, lakini mwisho wa siku na kwenye ligi tunakwenda kumaliza kwenye namba 4. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona hakuna sababu ya kuhuzunika wala kuona kwamba tumeshindwa. Hapana. Kwa msimu huu tunasema tunamaliza vizuri, tukiwa tunamaliza shirikisho nafasi ya 4, lakini tunakwenda kumaliza pia nambari 4 katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni mafanikio for the next, kwa maana sasa tukajipange kama timu ya top 4 mwakani tuweze kufanya vizuri zaidi ya hivi. So far tunasema msimu wetu unamalizika vizuri ama umemalizika vizuri.
Sawa, mashabiki wamesafiri kutoka Tanga kuja hapa, tumeona wakishangilia dakika zote 90.
Asanteni sana.
Unaambia nini mashabiki walioko hapa na wale ambao wako Tanga?
Kubwa kuambia Coastal Union bado ni timu yao ni timu nzuri, isipokuwa imekutana na timu nzuri zaidi na ndio maana imeweza kwenda mbele. Isipokuwa tunachosema huu ubora ambao tumeupata katika msimu huu utaongezwa na ubora wa wachezaji wengine ili next season basi tuanze kuanzia mwanzo vizuri. Tumeanza vibaya lakini tumemaliza vizuri. Tutaanza vizuri mwaka msimu ujao na tutamaliza vizuri inshallah. Asante.